Tuambie.
Kwa mara ya kwanza nakutana na msemaji wa Tanzania Prison. Toka nipande kwenye ligi kuu sijawahi kuzungumza na msemaji wa Tanzania Prisons.
Roho mbaya yako labda.
Kwa hiyo tunawapongeza, hawajawahi kuwa naye. Kwa hiyo tunawapongeza Tanzania. Kaka karibu sana.
Nashukuru, nashukuru sana.
Hongera sana.
Asante.
Karibu sana Dodoma. Kimsingi ni mchezo wa pili kwa mwaka 2026. Mchezo uliopita tunamshukuru Mwenyezi Mungu ulitamatika kwa kugawana alama 1 na Singida. Haukuwa mchezo mwepesi. Tunaingia kwenye mchezo wa pili muhimu sana kesho dhidi ya Tanzania Prisons. Kimsingi Tanzania Prisons ni wenyeji wa Dodoma kwa sababu makao makuu ya Prisons yako Dodoma. Kwa hiyo na nimesikia mnataka kuhamia, mtapaweza?
Kwanza mimi nilikuwa nataka kusema kwamba nikukaribishe wewe hapa kwetu, hapa Dodoma ndo kwetu, ndo kitovu cha jeshi la magereza kilipo. Kwa hiyo niseme tu kwamba nakukaribisha nyumbani kwa sababu sisi kwetu hapa ndo nyumbani.
Kwa hiyo ilianza prison au ilianza Dodoma?
Ilianza prisons.
Yaani kitu gani kilianza? Ulianza mkoa au ulianza jeshi?
Ulianza mkoa?
Ulianza mkoa.
Ndio.
Basi mimi mwenyeji wako.
Kivipi sasa?
Wewe unaitwa gereza, mimi naitwa Dodoma. Na jina la mkoa ni Dodoma.
Umeitwa tu lakini uhalisia utabaki pale pale. Na wazee wako, kwa taarifa tu, wazee wako wa Dodoma wanatamani sana Tanzania Prisons ya mia hapa. Kwa hiyo anza kujipanga panga, utafute nafasi ya sehemu ya kwenda.
Karibuni. Sisi Dodoma tunafurahi timu zikihamia kwa sababu kulikuwa na wenzako kama wanne watano wamekimbia huu mkoa.
Walikimbilia wapi?
Wanajua wenyewe walikokimbilia.
Kwa sababu gani?
Mkishahamia sasa ndio utapata sababu. Kwa hiyo kwa sasa karibuni. Ila mnaweza mkachukua, mmekaa sana basi nusu msimu mtatukimbia.
Haya maneno tu mzee.
Ardhi ya Mtemi Mazengo sisi ndo ambao tumesimikwa nayo. Kwa hiyo karibuni sana Dodoma.
Nashukuru.
Actually tumekuwa tukikutana mara kadhaa na tumewafunga mara nyingi kuliko ambazo nyinyi mmetufunga sisi kitakwimu.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi ni wateja, ni wateja wetu wa muda mrefu.
Historia haichezi mzee.
Kibaya ni jina. Kibaya ni jina. Yaani mara 10 mngejiita Tanzania sijui nini, lakini Tanzania Prisons, yani magereza. Kazi ya magereza ni kufungwa. Yaani nyie,
Kwa mtazamo wako unavyodhani kazi ya magereza ni kufunga?
yani nyinyi na wafungwa hamna tofauti sana. Yaani nyinyi ni wafungwa, lakini nyinyi ni wafungwa huru. Mnawasimamia wafungwa wenzenu. Umeshanielewa? Na sisi kama Dodoma Jiji kesho kazi yetu ni moja tu, kuwafunga. Yaani nisipepese macho ndugu yangu, sisi hatuna option nyingine yoyote siku ya kesho. Hatuna. Na hivi ninavyokuambia, yaani yakitokea matokeo yoyote kesho, yoyote, mimi nakwambia inabidi ukapike sadaka ukatambike. Lakini kwa jinsi ambavyo tumejipanga, kwa jinsi ambavyo tunautaka ushindi, kwa jinsi ambavyo tumeshachanganyikiwa na kuvurugwa na hii ligi, hatuna option nyingine.
Kaka, utachanganyikiwa sana. Kama unakiri mwenyewe umechanganyikiwa, utachanganyikiwa kweli kweli.
Sisi ni machizi soka, tumechanganyikiwa kuhusu mpira. Unatakiwa uelewe terminology zangu usije ukaingia mkenge. Sisi tumechanganyikiwa kisoka. Ushakutana na machizi soka?
Mimi sijui.
Ndio sisi sasa.
Chizi ni chizi tu, uwe chizi soka, uwe chizi wa dini, chizi ni chizi tu. Tunachoweza kusema tu ni kwamba
Kikubwa ni ukimwona chizi unatakiwa ukae naye mbali. Si unajua? Kwa kaeni na sisi mbali. Siku ya kesho si siku nzuri kwenu. Kwa hiyo niwakaribishe, utakuwa ni mchezo mzuri.
Sawa.
Watu wa Dodoma ni watu waungwana sana. Tunaamini kwenye football dakika 90 uwanjani, na ndizo ambazo zitaamua.
Ni sahihi.
Kwa hiyo karibuni sana, bila shaka mmepata mapokezi mazuri, mko hapa kwa muda mrefu kidogo kama ulivyosema. Hapa pia nyie ni nyumbani. Singida pia walijinasibu kwamba hapa ni kwao, tukawafanya tulichowafanya. Dakika 93 sijui kitokea kitu gani, ila ile bahati ya mkenge ya Singida nyie hamwezi kukutana nayo. Kwa hiyo kesho ni kesho, na tunaamini sisi kama Dodoma Jiji tumejiandaa vizuri, tunakwenda kupata matokeo kwa sababu hatuna option nyingine. Yani hatutaki kufungwa, hatutaki kutoa sare. Option ni moja tu, kupata alama 3 kesho.
Moses, mchezo uliopita ulicheza na uliahidi unanyoa upara, bahati nzuri Mungu akawa upande wako.
Yes. Ndio. Hakuwa upande wangu, alikuwa upande wale mwenye kichwa kibaya.
Ilikuja na kiwembe.
Na ndio.
Dodoma yako pale juu pale hoe hahe. Yaani watu wakifika pale wanajipiga mitama wenyewe.
Of course, technically hiyo ndio changamoto ambayo tunayo na tunaifanyia kazi. Hatuwezi kukataa kwa sababu mpira ni mchezo wa wazi. Nikisema hapa niseme oh sio kweli sio nini, nitakuwa nadanganya kwa sababu mpira unaonekana. Of course tunapata nafasi nyingi, Tunakosa kuzitumia kwa sababu ukiangalia kwa haraka haraka ile mechi Singida alikuwa amekula goli chache tatu. Edgar amekosa goli za wazi mbili, Mwana Kibuta alikosa moja na kuna ambazo ziligonga Besela, sijui alipiga Salminioza, sijui nani. Kwa hiyo ukija kuangalia vizuri sisi tunakosa tuna changamoto kidogo kwenye eneo la ushambuliaji. Na hii nimekuwa ni changamoto kwetu ya muda mrefu, lakini kupitia walimu ambao tunao na benchi la ufundi tunakwenda kutumia dirisha hili dogo, kwa sababu ripoti ya mwalimu pia imeeleza kuona namna gani tunaweza kupata mwarobaini wa tatizo hilo na tuweze kukaa sawa. Na nikasema hii Dodoma Jiji mnaiona sasa hizi, akija kupatikana chizi pale mbele ambaye kila nafasi anaweza kuitumia, akija kupatikana kichaa mpira mmoja ambaye kila nafasi ikija anaweza kuitumia, watu wanaweza wakala hamsa pale. Yaani kabisa 5, 6, sio muendelea vizuri. Tena naomba Mungu huyo chizi awe amepatikana kesho, awepo uwanjani, au atakula hamsa.
Umesema siku akipatikana kwa mjampata.
Naam.
Brother, mko Dodoma.
Naam.
Liroshi ni miongoni mwa wachezaji ambao mko nao. Na hapa Dodoma alishawahi kufunga.
Ndio. Ndio.
Tuanzie hapo.
Heritage Luloshi ni mmoja kati ya wachezaji wetu ambao wazuri na tunawategemea sana katika timu ya Tanzania Prisons. Lakini siwezi kusema kwamba kwenye mechi ya kesho anaweza kwenda kuanza kwa sababu mwalimu ndiye anayefahamu nani anaweza kwenda kuanza. Ila ni mmoja kati ya wachezaji wazuri na sisi sio waumini sana wa kumzungumzia mchezaji mmoja mmoja. Ninachoweza kusema tu ni kwamba Tanzania Prisons tumejipanga vizuri. Tunafahamu kwamba tunakwenda kukutana na mechi ngumu, lakini tumejipanga vizuri sana. Na tumekuwa na maongezeko mapya ya wachezaji. Mmoja ya mchezaji ambao tumeshamtambulisha ni Samson Baraka mwana wa Mbangula, kipenzi cha magoli, kipenzi cha magoli. Maana yeye kufunga ndo mapenzi yake. Na nadhani wote mnamfahamu Samson Mbangula.
Aliwafanya vibaya Simba.
Lakini niseme tu kwamba kesho Dodoma Jiji wanakwenda kukutana na surprise ambayo hawataitegemea. Kuna wachezaji ambao naamini ikimpendeza mwalimu, ingekuwa kama mimi ndio napanga sasa ile timu, basi kesho mimi ningeweza kuwapanga wale wachezaji wote watatu. Lakini niseme tu kwamba itakuwa ni surprise, wanaweza kwenda kukutana na surprise, watakachokikuta watajua wenyewe. Kama ni virungu vya ugoko watajua wenyewe. Jambo jingine ningependa kuwahimiza mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi. Sisi kokote tunapokwenda ni nyumbani. Kwa hiyo tunaamini kwamba kesho asilimia 90 nukta kadhaa huko tutakuwa ambao watakuwa uwanjani watakuwa ni mashabiki zetu, kwa sababu tunafahamu kwamba ni watu wangapi wanakuja.
Nukta 9.
Sijui iwe nini ndo washindwe kufika uwanjani, lakini niseme tu kwamba tumejipanga vizuri kwa utaratibu wa nje ya mchezo. Sisi tumeshashinda nje ya mchezo tumeshashinda.
Njaa, mmeshinda njaa.
Na kwa sasa niseme tu kwamba mchezaji anayekuja atakuwa ni surprise, sio kwa hawa vijakazi wetu Dodoma, ila tu ni kwa timu zingine kubwa. Na nadhani ukitembelea kwenye peji yetu tumeshawaeleza kwamba timu fulani kubwa, tumewaeleza kwamba bana, huu ndio ujumbe ambao tunawaletea, mmejisaulisha, lakini huu ndio ujumbe ambao tunawafikishia.
Nyie ni timu ndogo, mmewaleta timu kubwa.
Kwa hiyo mkae tayari, mkae mkao wa kula na mnaenda kukutana na kazi ambayo hamtatarajia.
Unadhani Dodoma ni rahisi pale CCM Jamhuri kuliko huko kote ambako mlipita?
Kwa kikosi kaka tulicho nacho kwa sasa, ndio maana nimekuambia ni surprise. Wewe subiri tu utaona. Kuna vitu vingine sio vya kusema, ni technical issues. Kwa hiyo huwezi kusema, na sema tu ni kwamba itakuwa ni surprise. Ndugu yangu kaja akavaa miwani hapa kwa sababu anajua hawezi kuvua hiyo miwani. Kwa sababu anajua, kwa sababu eyes contact ina means a lot kwa watu. Anajua anachokizungumza ni tofauti na moyo wake unapozungumza.
Blandi so yuko jijini.
Kwa hiyo hakuna cha blind, hakuna cha blind.
Ajui. Ajui. Watu wa vijijini vitu hivyo hawaelewi.
Hakuna cha blind. Kwa hiyo niseme tu niseme
Wewe umezoea kukaa na wafungwa utaelewa miwani bwana wewe.
wafungwa kesho kutwa wewe unaweza kuwa mfungwa alafu hao wakakuchunga.
Kesho, kesho kutwa au kesho?
Kwa hiyo kesho tu unaweza kuwa uwanjani pale tukaondoka na wewe.
Kesho kachanganyikiwa. Kachanganyikiwa.
Tena mimi kwa sababu wewe ni ndugu yangu, nitakachokifanya kwa sababu una kifua kwanza. Una kifua?
Mimi sio mwanamke, kifua anacho yule pale.
Kifua unacho, una uwezo wa kutunza mambo. Achana na mambo hayo. Kwa nini unawaza vitu hivyo?
Kaka huwezi kumuuliza mwanaume mwenzio ana kifua kaka.
Una kolomeo?
Hayo mambo ya taarabu analetea.
Una kolomeo?
Hapa makao makuu sio pwani hapa.
Kolomeo unalo?
Kolomeo lipo, si mwanaume ili hapa shehe.
Unalo kolomeo?
Ili hapa. Ili.
Kaka kesho aga kabisa.
Nilimwambia Masanza kama akinifunga nitanyoa upara. Alichemka. Ngoja nimwambie ndugu yangu hapa. Nimpe tu taarifa zake yani vizuri.
Ukisema kunyoa upara nitakunyoa mimi.
Ah, nilishanyoa. Yaani wewe huwezi kunyoa upara.
Okay, hapo sawa.
Nilishaamua kwenda kunyoa mwenyewe kwa staili yangu, sio upara tena. Nikwambie tu kitu kizuri. Kwenye ishu ya mashabiki hilo unitishi kwa sababu mmeshacheza mara kadhaa hapa na mimi nilikufunika wakati na kupiga goli 3 hapa. Ulikuwa unao mashabiki lakini hawakusikika. Mimi sina mashabiki, mimi nina machizi kama nilivyokuambia. Yaani mpira wa Dodoma saizi hautaki mashabiki. Yaani mimi nina machizi na utawaona hao machizi kesho. Lakini jambo lingine ni waahidi Tanzania Prisons kama jina lenu lilivyo. Kesho nyie kwenu mchezo hautakuwa mwepesi. Sisi kwetu mchezo utakuwa mwepesi na tutapata matokeo.
Sawa.
Hakuna surprise kwenye mpira. Umekubali mwenyewe kujidogosha kwamba timu kubwa sijui imefanyaje. Sisi ndio timu kubwa sasa. Au hiyo timu uliokuwa unataka kuzungumzia hapo.
Dodoma Jiji timu kubwa.
Yaani sisi ndio timu kubwa. Hakuna timu nchi hii inatokea makao makuu ya nchi, chama na serikali.
Sawa, sisi kesho tunasubiri kuona.